Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
E bwana, baada ya Mlimani City sasa dada na kitaa tuko hapa Tegeta Masaiti katika kitaa kingine tukiulizana kuhusiana na siri. Mimi ni Dietricha Pamba, endelea kutufuatilia.
Kaka, mambo vipi?
Asepo dada, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Musa, maarufu kama Ngosha.
Oh, Ngosha.
Yeah.
Wewe ni Msukuma?
Msukuma.
Kutoka?
Mwanza. Yani naposikia siri yani kama kitu cha yani cha kujificha ficha, mtu afiche fiche kitu yani.
Ushawahi kuwa na siri?
Siri, mimi bado sijawa na siri.
Haujawahi kuwa na siri hata siku moja tangu umezaliwa? Hamna mtu aliyokuambia kuhusiana na labda hii ni siri yangu nakupa hivi na hivi uifiche nini? Hujawahi?
Hiyo sasa nishakutana nayo.
Umeshaficha siri ngapi tangu umekuwa na umejitambua umekuwa na akili?
Siri yani kuna siri na lakini sikumbuki kama siri nilichaka kuficha. Sikumbuki lakini yani ni muda sana.
Niambie ni siri gani ambayo ushawahi kuificha?
Siri ni wako kuificha. Kuna rafiki yangu mmoja kipindi tunasoma shule aliiba daftari. Rafiki yangu mmoja kipindi tunasoma shule aliiba daftari. Akasema mtunzie siri mwenyewe akija kukuulizia umwambie sijui.
Kwa hiyo umeshindwa kuificha siri na umeitoa siri yake sasa.
Nikaitoa siri.
Umeitoa lini? Ulitoa?
Sijaitoa siri nikafanya.
Sasa hapa umetisha. Kwa hiyo unahisi kati ya mwanaume na mwanamke nani ambaye ana uwezo wa kuhifadhi siri?
Mimi ninavyojua ni mwanamke. Mwanamke ni mvumilivu sana.
Kwa nini unahisi?
Kwa sababu mwanamke bana ndo kioo cha jamii. Kwa mimi ninavyojua yani.
Kwa hiyo mwanaume sio kioo cha jamii.
Mwanaume hamna, sio kioo cha jamii.
Cha jamii.
Mwanaume hamna, sio kioo cha jamii.
Ah, Ngosha umetisha.
Au sio?
Bro, ni aje?
Safi mzima.
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Haruna.
Aruna. Ushawahi kusikia neno siri na ulivyolisikia nini kilikuja akilini mwako? Mtu akikwambia siri.
Siri ni kitu ambacho umekificha, ina maana usikiseme kwa mtu yoyote. Siri ni kitu ambacho umekificha, ina maana usikiseme kwa mtu yoyote.
Okay, umetisha. Ulishawahi kupewa siri na ukaambiwa uitunze?
Nishawahi kupewa.
Umeificha hiyo siri kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
Ilikuwa ni siri gani?
Siwezi nikakwambia.
Kwa sababu gani huwezi kuniambia?
Kwa sababu ni siri yangu.
Umetisha. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani ambaye ana uwezo wa kuhifadhi siri kwa muda mrefu?
Mwanaume.
Kwa nini?
Sijajua sasa ni kwa nini.
Wewe umesema mwanaume. Kwa hiyo lazima utatetea upande wa mwanaume.
Mwanaume huwaga anahifadhi siri, hawezi akatoa kwa mtu yoyote.
Unafikiria nini akilini mwako?
Neno siri. Yaani neno siri, yani kuna siri ndani yake.
Kuna siri ndani yake. Ushakuwa na siri ndani ya moyo wako?
Yep.
Ni siri gani? Na ulitunza kwa muda gani?
Yaani ina maana nikisema natakuwa nimetoa siri yani.
Umetisha. Kati ya mwanaume na mwanamke, nani ambaye ana uwezo wa kutunza siri kwa muda mrefu?
Mwanamke. Mwanamke.
Kwa nini?
Kwa sababu waga hatoegi siri mapema mapema yani. Kwa hiyo sisi waga tunajichanganya kwenye vijiwe nini? Tunakuwa tunamwambia hata mshikaji, mshikaji atamwambia mshikaji, mshikaji atamwambia mshikaji, mwisho wa siku zinavuja.
Kwa hiyo wewe unahisi mwanamke huwa hajichanganyi kwenye vijiwe, ndio maana ana uwezo wa kutunza siri?
Inategemea. Kwa hiyo kutoa siri inakuwa sio rahisi sana tofauti na sisi.
Kwa hiyo wewe uko upande wa mwanamke kwamba mwanamke ndio ana uwezo wa kutunza siri kuliko mwanaume.
Kwa mtazamo yani, si unajua?
Kwa mtazamo wako.
Yeah.
Umetisha. Moses, ukisikia neno siri, nini ambacho kinakujia akilini mwako?
Nikisikia neno siri ni kitu fulani ambacho ni cha kumfumba mtu mwingine asiweze kukitambua au kukielewa.
Ushawahi kuwa na siri?
Yeah, nishawahi kuwa na siri.
Kwa muda gani na uliitunza kwa muda gani?
Nishawahi kuwa na siri kwa muda mrefu kwa sababu niliamini kwamba nikitoa inaweza ikawa ni tatizo kwangu.
Ni siri gani?
Ni ngumu kukuelezea kwa sababu siri kama siri ina maana nikikwambia wewe tena itakuwa sio siri tena.
Uko vizuri. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani ambaye ana uwezo wa kutunza siri?
Inategemea kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake wa kutunza kitu katika moyo wake. Kwa hiyo ukisema ni mwanamke unakosea, ukisema ni mwanaume unakosea, ila naamini mtunzaji ni mtunzaji tu. Inaweza ikawa mwanamke au mwanaume.
Pamoja. Wewe unahisi kati ya mwanaume na mwanamke, nani ambaye ana uwezo wa kutunza siri kwa muda mrefu?
Mwanaume ndio mwenye uwezo siri, kwa sababu huwa hata ukienda kumpeleleza au hata akienda kijiweni anaona da, labda nishe kutoa mimba mtu, umeona, au nishe kumbaka mtu, kwa hiyo haizi akatangaza kile kitu.
Kwa nini?
Bwana, kama unavyoona niko na mshikaji Ngosha hapa, ndo tunahitimisha kitaa hiki cha Tegeta Masaiti. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, na nyuma ya kamera ni Ellen Hatley. Langu jina ni Elizabeth Joachim.
Subscribe MCL Digital.